Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Vijimambo kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Na ileo kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie, mpendwa msikilizaji, na swala lenyewe ni lipi? Naam, kuna hii tabia, na especially niruhusu ni gusie sana kwa wanaume, ambayo ni tabia mbaya, hata kina dada, ambapo basi mtu umefika mahali umeweza, umepata labda wakati ulipokuwa kijana ulikuwa labda hujaokoka na ukapata mtoto, na huyu mtoto labda akabaki na mama yake ama mwingine akabaki na baba yake kulingana na sheria za kwenu. Wakati alipoacha kunyonya tuseme labda miaka miwili hivi, akaacha akatoka kina mama yake akaletwa kwenu, ama vile vile pia akabaki kwa kina mama yake na kadhalika. Na unapofika mahali unaoa mke wako ama unaolewa na mume wako, humwambii ukweli kuhusu kule ulikotoka. Humwambii ukweli kwamba una mtoto ambaye anaishi na mama yake. Humwambii ukweli kwamba una mtoto ambaye anaishi na baba yake. Humwambii, unanyamazia. Alafu baadaye kikishaumana unafika mahali unasema sikutaka uniache. Really? Naam. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea, mpendwa msikilizaji, na niruhusu nigusie tu kwa kifupi, ambapo basi kuna baba alipata mtoto na baadaye mtoto akabaki na mama yake, akatofautiana na baba akaendelea maisha na baadaye akaoa tena. Na alipooa wakapata binti mmoja na sons wengine wawili. So in short alikuwa na watoto wote wanne. Mmoja wa kwanza alikuwa ni mvulana, alafu kwa yule mke wa kwanza na wakakosana, akaenda na mtoto. Alafu huyo wa pili, wa tatu na wa nne. Wa pili akawa ni msichana, wa tatu na wa nne akawa ni mvulana. Kwa hiyo basi akapata hivyo na akajua ako sawa. Maisha akaendelea, hajaiambia mke wake yale yalitokea. Siku moja kijana wake amefika mtu wa umri wa kuoa, msichana amefika umri wa kuolewa, akaenda akamwambia dadi, niko na mchumba nini. Akaenda akaleta kijana nyumbani, oh, huyu ndio nafikiria kuolewa naye. La kushangaza ni kwamba yule kijana yeye alileta, na wamekuwa wamejuana, wameweza kupanga mipango. I think hawakuuliza jina wazazi na kadhalika. I think hawakuenda kule. Ama alitumia jina utani, sijui. Lakini kuja kwa nyumba akagundua ni yule son wake wa kwanza mwenye alinyamazia akabaki na mama yake. Hawajui kumbe those are siblings. Those are, ni step brother, step sister. Niruhusu niseme hivyo ndio angalau uelewe. Yaani baba ni mmoja lakini mama ndio tofauti. Na ndio ameleta kijana hapa akisema huyu ndio nataka niolewe naye. Ama labda anasema huyu ndio nimeshaolewa naye. Maana unajua kuna vijana ambao wamefika mahali wanaharibu tabia. Wanaishi kwanza pamoja ndio wanasema wanataka kuoana. Sasa ndio kama mzazi sasa utafanya nini? Umeficha. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa yule ambaye ana tabia hiyo, please, wakati unapofika mahali jua siku moja ukweli utajulikana. Ni vema kusema ukweli, lakini tabia mbaya kuficha vitu serious kama hii. Kuna vitu ambavyo unaweza nyamazia ambazo, lakini mtoto, na labda wewe unaishi kwa maisha ya utajiri, umeacha huko anaishi kwa maisha ya kichochole chochole chochole tu, yani anang'ang'ana huko. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo kama ni mmoja wao, nakwambia tabia chwara, achana nayo. Hiyo ni tabia chwara. Kwa hivyo make sure umesema ukweli, ukweli utakuweka huru. Kashishe kama hii haingetokea kama angesema ukweli. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, achana na tabia chwara. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.